Chini chini hilo tusie hivyo.
Mbali na miti hiyo, wakazi hao wanatarajia kupanda miti zaidi ya 3,000 katika maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na walimu kutoka Sweden wanaofundisha katika skuli za Makunduchi. Wakizungumza na ZBC baada ya maadhimisho hayo, baadhi ya wananchi wamesema mabadiliko ya tabia nchi ni janga la dunia na Zanzibar nayo inaathirika na hali hiyo.
Hili zoezi na hii siku tumeipokea vizuri kwa sababu itakuwa ina mafanikio baadaye.
Sababu kupanda miti ni moja wapo ya maendeleo katika jamii yetu. Vile vile kupanda miti tunaokoa mazingira yetu, kwa sababu hewa sasa hivi kama hali ya joto, basi tunaondosha joto kupata ule upepo ambao unatoka katika miti yetu.
Mratibu wa shughuli hiyo ndugu Mohamed Muombwa amesema siku ya kuzima taa duniani imebuniwa na kuhamasisha watu wa mataifa tofauti kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mwaka huu ilikuwa ni Machi 25, huku akiomba idara ya mazingira kuadhimisha siku hiyo kimataifa hapa Zanzibar.
Wana mazingira wameamua kwamba watakuwa katika miji mikubwa angalau kwa saa moja wanazima taa, lakini sisi badala ya kuzima taa tumeamua kupanda miti, na kupanda miti lengo lake ni lile lile, kupambana na tabia nchi.
Mwakilishi wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Rashid Makame Shams akizungumza na wakazi hao wa Mzuri Makunduchi kuienzi miti waliopanda ili kuhakikisha inakuwa vizuri.
Miti faida yake kubwa ni kuweza kuweka hali ya hewa katika mazingira mazuri, kuweza kusababisha mvua, na kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo tunayapata, kama hatujapanda miti, basi ina maana hata miongo yetu itakuwa inabadilika.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.